Hizi ni dondoo za habari.
Leo ni Januari 2 mwaka 2018. Karibu katika dondoo za habari.
Wami valoro sea sea wako wako kipenzi changu, hata mvua ikinyesha ngoro sea, lazima tutoke leo penzi wangu sea, tuoneshe mapenzi yetu ya ukweli sea, wale wabaya wetu wabaki na aibu.
Sauti hii yenye mvuto wa kipekee imesikika kutoka Ikulu jijini Dar es Salaam, na mwenye sauti akionekana kuwa na furaha iliyopitiliza. Nani asiyeifahamu sauti hii? Ni Babu Seya na mwanaye Papii Kocha wameufungua mwaka 2018 kwa kuingia Ikulu jijini Dar es Salaam. Na hii imekuwa story katika mitandao mbalimbali nchini, na mtandao wa channel10.co.tz umeandika Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli leo tarehe 2 mwezi wa kwanza mwaka 2018 amekutana na mwanamuziki Nguza Viking na watoto wake waliofika Ikulu jijini Dar es Salaam kwa lengo la kumshukuru kwa kuwapatia msamaha wa kuachiwa huru kwake Nguza Viking Babu Seya na mwanaye Papi Nguza Papii Kocha walikuwa wakitumikia kifungo cha maisha jela. Papii Kocha na Babu Seya wakiwa na wanafamilia wengine Nguza Mbangu na Francis Nguza wamezungumza na Mheshimiwa Rais Magufuli, ambapo wamemshukuru kwa msamaha aliotoa kwao na kwa wafungwa wengine 61 waliokuwa wamehukumiwa adhabu ya kifo, na wamemwahidi kuwa raia wema na watachapa kazi kwa juhudi na maarifa. Na mitandao mbalimbali kutoka nje ya nchi, mtandao wa BBC umeandika mamlaka ya Israeli zimemfungulia mashtaka msichana Mpalestina ambaye alirekodiwa kwenye video akimshambulia mwanajeshi wa Israel. Ahed Tamimi mwenye umri wa miaka 17 na binamu yake walirekodiwa kwenye video wakiwakabili wanajeshi wa Israel katika kanda iliyosambaa pakubwa katika mitandao ya kijamii. Anakabiliwa na kesi 12 ikiwemo ya dhuluma na kurusha mawe, lakini familia yake inasema kuwa walihusika kwenye maandamano katika eneo lililokaliwa na Israeli na Ukingo wa Magharibi. Na mitandao mbalimbali ya kimichezo duniani leo imetoa jedwali la msimamo wa ligi ya EPL, ambapo Manchester City wakishika nafasi ya kwanza wakiwa wamecheza mechi 21 wakiwa na mabao 49 na alama 59. Manchester United wakiwa wameshika nafasi ya pili wakiwa wamecheza mechi 22, mabao 29 na alama 49. Chelsea wakiwa wameshika nafasi ya tatu wakiwa wamecheza mechi 21, mabao 25 na alama 45. Liverpool wakiwa wameshika nafasi ya nne wakiwa wamecheza mechi 22 wakiwa na mabao 25 na alama 44. Arsenal wakiwa wameshika nafasi ya tano wakiwa wamecheza mechi 21, mabao 12 na alama 38. Na hiyo ni top 5 ya msimamo wa ligi ya EPL 2017-2018. Mwisho wa dondoo za habari kutoka Channel 10. Kwa taarifa zaidi na nyingine nyingi, usikose kujiunga nasi itakapofika saa 1 kamili usiku kwa habari za kutwa nzima. Emmanuel Mwakapotela.